Leo niko na moja ya legend ama mtu ambaye amefanya Bongo Flava mpaka sasa hivi tunavyozungumza, iko hapa. Ni producer pia, ni mdau pia wa sanaa Tanzania na masuala mengine mengi ya muziki wa Tanzania. Anaitwa Master J. Brother Shimako.
Nashukuru, kwema bro.
Kwema kabisa. Mambo anasemaje?
Ah, huku kwenye kustafu pazuri.
Sasa, speaking pia kwa masuala ya biashara huko pia kuna wewe pia ni mwenyekiti wa MM Construction ambapo pia inahusiana na masuala mazima ya ujenzi wa nyumba na hivyo kupima viwanja na vitu vingine kama hivyo. Pengine huku una muda gani pia huko ambako unafanya?
Kati ya vitu ambavyo nilikuwa napenda sana kufanya ni masuala ya construction, ujenzi, kuwa building contractor. Kwa hiyo nikafungua kampuni ya ujenzi ndo MM Construction, ambayo tangia nilivyostaafu mpaka leo ndo hiyo mimi na ndo biashara ambayo naifanya, ndo biashara ambayo inanisaidia kuendesha maisha ya familia yangu na kukidhi mahitaji yangu.
Okay, sawa.
Yeah.
Master, nadhani kwenye hili pia utatusaidia pia kwa upande wako wewe. Moja ya kitu ambacho nakipenda siku hizi na nakifurahia pia kwenye watu maarufu ama watu ambao wapo kwenye industry ya sanaa na vitu vingine kama hivyo.
Yeah.
Siku hizi watu wamekuwa wakijenga nyumba na imekuwa kama trend ambayo watu imekuwa kama ni challenge ambayo bana mimi nimejenga, mimi nimejenga, watu wanakuwa proud of. Tofauti na zamani pia imekuwa ni kitu ambacho ni kizuri pia.
Sawa sawa. Sawa.
Alianza Peter Msechu ambaye alijenga, akalika media watu wakauzulia pia, baadaye tukaona watu wengine wakafuata kina Mwijaku na nini.
Sawa sawa.
Baadaye noises zikaanza kuja pale ambapo watu walikuwa wanataja, akawa na mention kile kiasi wanachotumia kujenga. Of course Mwijaku alisema ni 1 bilioni point tatu. Master, wewe ni mtaalamu kwenye ile, hebu tusaidie.
Ndo tunarudi kwenye the fact kwamba okay, kuna information nyingi kama mjenzi lazima uzijue kabla hujaongelea bei ya jengo la mtu. Yani unaliangalia tu kwa nje, umeelewa? Lakini kuna vitu vingi hujui square meter zake, hujui material gani zilitumika kwenye finishing. Lakini hiyo ya DC nimeiona na nimeisikia na nimeisikia.
Umeiona?
Alisema 1.3 B.
B.
Hapana. Hapana.
Hapana.
Hapana. Ile nyumba yani yale majengo ile nikiangalia inategemea sasa, lazima nikupe range kwa sababu nimekuambia kuna vitu vingi havijulikani, lakini milioni kwa sababu tumeshawajengea watu wengi magorofa.
Hizo.
Yani nikikuonyesha, yani I wish tungefanya huyo tajiri ambaye tulimjengea angeturuhusu twende nikuonyeshe hilo, sio gorofa tena, ni hekalu lina vyumba 6. Kuna ofisi, kuna gym, kuna prayer room, umeelewa? Yani kuna mambo kibao.
Hana imekuja.
Unajua BOQ ya hiyo nyumba tu ilikuwa ni ngapi? Milioni 500 na kitu, kama sio 30 na kitu au 40 na kitu ya nyumba.
Oh. Na bonge la mjengo.
Na nyumba ya DC kwa kuangalia kwa nje inaingia kwenye nyumba yake yule pale, yani hata mara mbili.
Mara mbili nusu.
Yani inaingia hata mara mbili kabisa. Kwa jinsi sasa naona natumia hivyo kama vipimo. Kwa hiyo ndio maana nasema hata nyumba ya kwake yeye kama tungemjengea sisi ningepata information nyingi zaidi, lakini 300 mpaka 500 somewhere in there inatosha.
Unahisi watu wanapigwa kwenye kutafuta macontractor wengine wa kuwatengenezea hivyo vitu au ni mtu mwenyewe anaamua tu bwana hebu ngoja ni nani?
Mi sijui, unajua kwa hilo siwezi kujibu, yeye ndo wa kumuuliza, lakini jengo kama lile ukimuuliza hata mjenzi yote mwingine atakwambia kabisa hiyo range nilokupa wengi hatutatofautiana, tutakuwa umo umo. Yaani mtu akupige kutoka 300 500 mpaka B 1.3.
Sasa kwa mfano sisi kuongeza kwenye matofali huko kwenye vitu vingine.
Ndio maana nikasema hivi, kwenye tofali labda unapigwa idadi, simenti unapigwa idadi, nondo unapigwa kwenye idadi, lakini braza kumpiga mtu
B.
sio B. Mimi nimesema kwenye 300 mpaka 500, tuseme basi 500. Lakini unampiga mtu yote hiyo kuanzia 500 mpaka unampiga 500, ni 500 hiyo juu. Alafu na 300, kwa hiyo 800.
Ongeza 300.
Kwa hiyo angekuwa anaweza kujenga nyumba nyingine huyo mteja. Lazima umuogope Mungu aisee.
Master, wewe ni mtaalamu kwenye huko kabisa, umeingia darasani unafahamu. Ile wewe ungefanya wewe kuamua kuitengeneza angalau kidogo kwa cost ambayo kidogo ingepandisha, labda tuseme finishing ingekuwa ni kubwa kiasi fulani. Ungetumia kama kiasi.
Kwa sababu tuongelee finishing. Finishing kuna standard finishing, alafu kuna premium, alafu kuna Unaweza kwenda huko mbele. Kwa hiyo hata mteja akijaga ofisini tunaulizaga hilo swali, je, unajua nyumba nyingi za National Housing kama umeshawahi kuziona, ile ni standard finishing.
Standard.
Napenda nikupe mfano, ile ndo standard finishing. Mara nyingi zile nyumba hazijengwi kwenye premium finishing. Lakini tukishasemaga nyumba ya kisasa kama tunavyosema siku hizi ni kwamba mara nyingi inakuwa ni kwenye premium. Sasa ndo maana nikakupa range pale kwamba ukijenga standard ile 300 nao unajenga, ukienda premium ndo unaenda huko kwenye 500.
500, 400.
Unaijenga kabisa clean.
Moja ya kitu kingine ambacho watu wanakizungumzia siku hizi ni kujenga gorofa ama nyumba ya kawaida ya chini, lakini inaweza kaa nzuri pia. Kitu ambacho nakitolea mfano, kwa mfano nyumba ya Peter Msechu ambayo yenyewe iko kali kali, lakini ya chini, ya Mwijaku kidogo imeenda juu.
Kali sana.
Lakini alifanya interview jana Peter Msechu akawa anasema kwamba yangu ni nyumba ya chini lakini ni kali sana.
Yes.
Hata mtu akija hapa tu ataona mwenyewe, yani classic, unajua zile. Kwa wewe, Tanzania maisha ya kawaida pia. Zao unafahamu watangazaji wetu hawa watu wengine maarufu wa Tanzania, unamshauri mtu ajenge gorofa ama unamshauri aweke tu chini standard?
Ni upendo wa mtu tu. Kuna watu wanapenda gorofa, kuna watu wanapenda, mimi sipendi gorofa. Hata nyumba nilojenga mimi ni ya chini. Umeelewa? Kwa sababu sipendi tu gorofa. Swala ambalo hapo naweza nikakujibu ni kwamba ukishamaliza kujenga boma, kuna wataalam lazima watafute. Uzuri mimi Msechu nimemfuatilia sana. Zile posti zake za mwanzoni alivyoanza kuziweka, aliyokuwa anaweka IG ya wale watu ambao walimfanyia finishing.
Okay.
Finishing ni shughuli nyingine tofauti na kazi ambayo anafanya contractor. Ndio maana contractor anasimamisha boma. Akimaliza sasa kwenye finishing, mara nyingi kuna watu wa deco ambao Peter Msechu ndo kawatumia na amewalisti pale nani, wote amewaweka, wote amewaweka.
Kuna decoration.
Wote,
Ameweka sawa.
uzuri wote amewaweka pale. Sasa watu wengi wanakimbiaga hiyo gharama. Kwa hiyo jengo linakuwa plain. Kwa hiyo ndio maana unaona yeye Msechu kasema kwamba sawa, mimi nyumba yangu ni ya chini, lakini hata kwenye comments nilivyokuwa naona watu wanamsifia kwa sababu alitumia professional watu kufanya finishing ya nyumba yake. Hata Aristote, very nice finishing.
Nyumba ile.
Very nice finishing. You can tell kabisa either yeye ana taste nzuri. Unaona kama Msechu anasema kabisa mke wangu ndo ana taste.
Na matching.
Yaani ni kipaji, unajua ni kipaji kabisa, mtu anakuwa na kipaji. Angalia garden ya Msechu, hard landscaping and soft landscape imefanywa na professional. Ukitumiwa invoice ya ile garden, brother, utakimbia unajenga nyumba.
Wow.
Ndio maana sio, kwa hiyo sio kwamba panapendeza tu kwa bahati, ni kwamba Msechu yeye na mke wake hao wote wana vision nzuri na walitumia watu sahihi kwenye finishing. Lakini lile jengo lake asingemtumia professional lingekuwa too plain, watu wangemsema sana.
Lakini tukiongelea pia Aristote ambayo umeizungumzia hapo, kidogo ameacha naye space ni kubwa sana ambayo bado hajafanya chochote.
Kwa sababu ameongea baadaye anataka tennis court, anataka swimming pool, amenities. Wabongo hamjazoea jamani.
Oh, God.
Wewe unataka kuweka tu nyumba na parking. No, alishaongea kabisa kwamba baadaye, na juzi kati hapa alisema jamani, watu wanaojua kutengeneza tennis court wanitafute.
Oh, asogee pale.
Unatafuta eneo kubwa kwa sababu unataka kuweka swimming pool. Unaona hilo gorofa ambalo nilikuwa nikwambia tulimjengea mtu kwa 500 na kitu. Tulimjengea na swimming pool, tulimjengea pagola ya concrete, basketball court, half court. Umeona sasa?
Vyote viko ndani.
Vyote viko ndani, ndio maana unakuwa unahitaji eneo kubwa. Akimaliza pale kufanya vyote hivyo, akiweka swimming pool pale, akiweka tena tennis court ni kubwa. Kama akiweka tennis court na swimming pool na tuseme basketball court, half court pale, kiwanja kimeisha kile.
Living house na kwanza.
Alafu sasa akifanya na landscaping hard and soft pale Aristote ni kiwanja, yani ni size yake kabisa.
Amazing.
Kabisa.
Hivi
Sema watu wameangalia sasa hivi kwa sababu bado hajafanya hayo mengine, ndio maana hawaoni the vision.
kwamba ile space ni pana sana pia.
Ile space inahitajika, ndio maana I wish tungeenda kwa huyu jamaa wangu ningeonyesha hiyo nyumba, ni hatari.
Utaongea naye hapo tutajua tutafanya.
Angalau hata niwatumie picha, nitawatumia kwa sababu na huyo wewe fikiria tumemjengea nyumba vyumba 6 nikutajia na vitu vyote pale, swimming pool, pergola, tumemjengea SQ. SQ tu ilikuwa na BOQ nakumbuka, yani BOQ ni mchanganuo wa gharama za ujenzi, ilikuwa na milioni 30 na kitu. Tumemjengea tennis court, Half court, tumefanyia landscaping, tumemjengea ukuta, tumemjengea urembo wa getini, tumewekea geti, haikufika B.
500 tu hapo.
Unakumbuka? Umesikia nilivyosema? Ilifika 800 na kitu.
Lakini bia haikufika.
B haikufika na vitu vingi kuliko hao wengine ambao wanasema umeona sasa. Kwa hiyo mimi naongea kutokana na project ambazo tumezifanya.
Sawa.
Yeah.